Pia mwenzako labda yeye mambo yake iko sawa, wewe ndiye unajijua hali unayopitia. Jifunze kunyenyekea mbele za Bwana. Mungu anatafuta watu kama hao waliobodeka bodeka moyo, watu ambao wako na moyo unyenyekevu, watu wako tayari kuanguka chini na kunyenyekea mbele za Bwana. Anatafuta watu kama hao. Enda mbele za Bwana, mlilie Bwana kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako. Muitie jina la Bwana. Anasema tukamuite, ataitika, atatuonyesha makubwa na ajabu tusiyajua. Mwambie Bwana kilio cha moyo wako. Umeteseka kwa muda mrefu, umedhulumiwa kwa muda mrefu. Hebu mwambie Bwana ingilie kati, mwambie Bwana ajidhihirishe, mwambie Bwana akupiganie, aweze kubariki kazi ya mikono yako, aweze kuonekana kwa ajili ya watoto wako. Anaweza Bwana, anaweza Yesu, jinsi alivyotenda zamani zile, hata leo anaweza. Mwambie Bwana, ulimpanulia Yabezi, ukampanulia mipaka na kuita Bwana unikumbuke. Yakobo ukambariki, ukamuita Israeli. Na mimi Bwana unibariki, unibadilishie jina. Nakataa kuitwa masikini, ninakataa maisha ya chini. Mwambie Bwana akubadilishie maisha, akubadilishie hali yako ya maisha. Mwambie Bwana akuinulie kiwango cha maisha, akuondolee aibu, akuvike heshima. Watu wamekucheka, watu wamekudharau kwa muda mrefu. Wakati wako umefika mpendwa, nenda mbele za Bwana. Hii ndio siku Mungu aliyopanga ni kwa ajili yako. Usinyamaze mpendwa, mwambie Bwana haja ya moyo wako. Hebu kumbuka Bartimayo aliposikia Yesu anapita, alianza kulitia jina la Bwana, akamwambia Yesu, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu aliweza kusikia kilio cha Bartimayo, akamwambia pata kuona. Wacha Bwana akutane hitaji la moyo wako unapolitia jina la Bwana asubuhi ya leo, jinsi alivyotenda zamani zile, hata leo anaweza. Bwana akutane haja ya moyo wako, kilio chako kifike mwisho, aibu ikuondokee kuanzia leo, ukaitwa mbarikiwa. Bwana akajidhihirishe, Bwana akajitukuze na maisha yako. Mahali ulikuwa umekosa njia, wacha Bwana akuwekee njia. Wanaopigana na wewe, Bwana apigane na wao. Wanaopigana na wewe, njia zao ziwe giza, njia zao ziwe utelezi. Maadui zako, Mungu apambane na wao. Mungu apambane na maadui zako wanaopanga mabaya juu ya maisha yako. Yale mabaya iwarudie wao wenyewe, maana vita sio vyetu, bali vita ni vya Bwana. Wacha Bwana akupiganie, wacha Bwana ajidhihirishe kwa ajili ya ndoa yako, wacha Bwana ajidhihirishe kwa ajili ya biashara yako. Neno la mwisho halitatoka kwa mwanadamu, neno la mwisho linatoka kwa Bwana Muumba. Mwambie Bwana, sema jambo neno, sema neno moja asubuhi ya leo, sema tu neno moja na ndoa yangu itabadilika. Sema tu neno moja Bwana, watoto wangu wataponya. Sema neno moja Bwana, ndoa yangu itatulia. Sema tu neno moja Bwana, sema tu neno moja. Mwambie Bwana, mwambie Bwana asikupite anapozuru wengine asubuhi ya leo. Hii neema iweze kuwa juu yako. Mungu ajitukuze, ajidhihirishe juu ya maisha yako. Anaweza Bwana, anaweza Bwana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Jinsi alivyotenda zamani zile, hata leo anaweza. Inua mikono yako tu mahali ulipo, ukiwa tu katika hiyo hali, ukiwa tu katika hiyo hali, inua mikono yako mahali ulipo. Nataka uamini pamoja nami, nataka tu uamini pamoja nami. Naona mtu ambaye Mungu anaenda kumbadilishia maisha kuanzia leo. Kuna mtu ambaye Mungu anaenda kumbadilishia maisha kuanzia leo. Wale ambao nimetumia ujumbe asubuhi ya leo, kama ulipata ule ujumbe huwa natumia watu, tena nimepost hata kwa Facebook. Ujumbe wa leo ulikuwa unatoka kitabu cha Isaya 61 mstari wa 7. Hebu sikiliza jinsi andiko linavyosema. Kitabu cha Isaya 61 mstari wa 7. Hii iwe ni kwa ajili yako. Anasema hivi, Bwana Mungu wako, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Amen. Wacha hii iwe ni kwa ajili ya maisha yako, furaha yako iwe ya milele. Mungu akuondolee aibu, akuvike heshima. Wacha Mungu aweze kuleta utofauti katika maisha yako. Umelia vya kutosha, wacha kilio chako kifike mwisho. Watu wamekudharau vya kutosha, wamekusema vibaya kwa muda mrefu. Wacha kuanzia leo Mungu aweze kuleta utofauti juu ya maisha yako, akuondolee aibu, akuvike heshima. Bwana akubariki ukapata maradufu kuliko vile ulivyokuwa unatarajia. Wacha Bwana akupe mshangao kuliko vile ulivyokuwa unatarajia. Bwana akakutendea makubwa. Inua mikono yako juu, amini tu pamoja nami, amini tu pamoja nami. Baba, ni kwa jina lako Yesu tuko mbele zako asubuhi ya leo Mfalme.
Tunanyenyekea kwako maana wewe ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi. Hakuna kufananishwa na Yesu. Umetukuka Bwana, umetamalaki. Asante kwa uzima na uhai. Asante Bwana kwa fadhili zako. Asante kwa wema na ukuu wako. Tazama Baba, umetulinda, umetuokoa, umetuepusha na mabaya. Ikakupendeza Kristo tuweze kuiona siku kama ya leo. Asante Bwana majeshi kwa rehema zako. Asante Mungu wa mbinguni kwa fadhili zako. Wewe ndiye utuponyaye wakati wa magonjwa. Wewe ndiye utupae mavazi tusitembee uchi. Umbali huu Kristo tunasema wewe ni Ebeneza. Asante Bwana majeshi, umetuokoa na mitego ya adui, umetuokoa na mipango yote ya giza. Sifa na utukufu tunakurudishia Bwana. Tunazidi kunyenyekea kwako Yesu. Mahali popote tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba Bwana tusamehe, tutakase na utuoshe kwa damu yako Yesu. Peleleza mioyo yetu, ondoa chochote kilicho kichafu. Asante Bwana majeshi kwa damu yako ya dhamana iliyomwagika pale msalabani. Kristo Yesu, ni nani aliye kama wewe? Ulitupenda tangia mwanzo, libarikiwe jina lako Bwana. Asante Mungu wa majeshi kwa damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani, na kuita Bwana tutakase. Tunatamani kufanana na wewe, tufundishe njia zako, tuokoe na ulimwengu wa dhambi, tuokoe Bwana na mwili wa kuharibika. Wacha Roho wako Mtakatifu azidi kuwa pamoja nasi, tushike mkono Bwana, tuongoze. Tazama ni siku za mwisho, ni nyakati za hatari. Bila wewe Yesu hatutaweza. Safarini kuna milima na mabonde, kuna wanyama wakali. Tunakuita Bwana uweze kuwa pamoja nasi. Asante kwa ajili ya kila mmoja, unawajua kwa majina, kutana mahitaji yao. Walio chini Bwana wainue. Mungu wa majeshi mfalme, ukawapanulia mipaka sawa sawa na ahadi zako, waondolee aibu, ukawavike heshima. Naomba Bwana kilio chao kikufikie, onekana kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya biashara zao, kwa ajili ya watoto wao. Ewe Yesu, onekana Bwana kwa ajili ya kila mmoja. Asante Mungu wa majeshi, asante mfalme wa ajabu. Wale wote wamekata tamaa, ukawape tumaini jipya, watembelee Bwana, onekanie. Asante Kristo Mungu wa majeshi, unapobariki kila ndoa imeakilishwa mahali hapa, unapobariki kila boma imeakilishwa mahali hapa, laana zote za ukoo na funja funja na kukemea kwa jina lako Yesu. Madhabahu yote ya mababu ambayo imekuwa kizuizi katika maisha yetu, ninaifunja funja kwa jina lako Yesu Kristo. Damu yako inene mema kwa ajili ya maisha yetu, damu yako inene mema kwa ajili ya boma zetu. Mbingu ikafunguke mfalme, ni kwa ajili ya watu wako, uweze kuwatendea, uweze kuonekania Bwana kwa utukufu wa jina lako Yesu. Asante Bwana majeshi, unageuza kila laana iweze kuwa baraka kwa utukufu wa jina lako Yesu. Asante Bwana majeshi, ninatamka baraka na ushindi juu ya kila mmoja, neema na kibali iweze kuwa juu yao, ukawashindanie, ukaonekanie kwa kila jambo. Asante Bwana majeshi, hata ni kwa ajili ya taifa la Kenya, tunazidi kulikabidhi mikononi mwako. Onekana Bwana majeshi, ukalinde mipaka yetu, tuokoe na mabaya kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amani yako ipite akili za wanadamu, iweze kuhifadhi taifa letu. Asante kwa ajili ya makabila yote, tukaishi kwa amani, tukaishi kwa upendo. Tembea Bwana majeshi, onekana hata kwa ajili ya viongozi wetu, wajalie hekima na maarifa, wakaongea kwa sauti moja. Tunakataa majibizano, tunakataa magombano kati ya viongozi wetu, wajalie hekima na maarifa. Asante Bwana majeshi, tuokoe na hili janga la coronavirus kwa utukufu wa jina lako Yesu. Mkono wako Bwana utuokoe. Ulisema ya kwamba Bwana, tupitapo kwenye moto mkubwa, ya kwamba hatutateketea. Kwako Yesu tuko salama, kwako Baba tuko salama. Asante Mungu wa majeshi, asante mfalme wa ajabu, unapoonekana juu ya kila moja. Asante Kristo Yesu, hata ni kwa ajili ya ibada ya leo tunaikabidhi mikononi mwako Bwana, uweze kutawala, uweze kutamalaki. Yote utakayotenda iwe ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sema na watu wako kwa njia inayoweka. Ninakataa mipango yote ya giza kwa jina lako Yesu. Ninateka nyara mawazo na fikra za kila mmoja aweze kutii na kuliheshimu neno lako. Mtumishi wako Bwana, ukanitumia jinsi upendavyo, nisionekane bali wewe Yesu onekane mahali hapa. Kila roho ya kuchanganyikiwa ninaifunga na kuikemea kwa jina lako Yesu. Ninatangaza damu yako mahali hapa. Anga ya Kantebas ninaitakasa kwa damu yako Yesu. Tawala tamalaki mahali hapa, walio safarini, walio kwenye shughuli mbalimbali, wote mikononi mwako, ukawalinde Bwana, ukaokoe na mabaya. Tukimaliza siku ya leo salama, sifa zote na utukufu tutakurudishia. Asante Yesu, asante Mungu wa mbinguni. Anza pamoja nasi ukamalizia pamoja nasi, na ni kwa jina lako Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba na tumeamini. Wote kwa pamoja sema naye. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri mara ulipo. Inua mkono wako wa kushoto, sema asante Yesu.
Inua mkono wa kulia, sema asante Bwana. Hebu pigia Yesu makofi zaidi. Pigia Yesu makofi zaidi. Haleluya! Haleluya! Wacha nikwambie mpendwa, Mungu analiheshimu neno lake. Kile kitabu cha Zaburi 138 mstari wa 2. Sijakwambia ukae chini bado. Sijakwambia ukae chini. Sijakwambia ukae chini. Psalms 138, Zaburi ya 138 mstari wa 2. Mungu anasema hivi, anaheshimu ahadi zake, anaheshimu neno lake kuliko majina yake yote. Kwa hivyo vile Mungu amesema lazima atatimiza. Vile Mungu amesema lazima atatimiza. Sasa ule ujumbe amesema leo, kitabu kile cha Isaya 61 mstari wa 7. Hiyo ndio ujumbe wangapi wamepata huo ujumbe asubuhi ya leo? Wangapi wamepata huo ujumbe? Huwa natumia watu kwa simu. Hata ukienda kwa Facebook pia nimepost huo ujumbe. Inasema hivi, Isaya 61 mstari wa 7. Anasema Bwana Mungu wako, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Mtu aseme amen. Yaani vile ulivyokuwa unatarajia Mungu anakupa maradufu. Amen. Vile ulivyokuwa unatarajia, yaani Mungu anakupea hata vitu zingine ambazo haukuwa umeomba. Hiyo neema iweze kuwa juu yako. Mungu akuondolee aibu, akuvike heshima. Amen. Yaani furaha yako isiwe ni ya siku moja. Unajua kuna watu huwa wanafurahia hapa Jumapili peke yake. Kuna watu kabisa huwa wanafurahia siku ya Jumapili, lakini ibada ikiisha tu hivi anakumbuka kule anakorudi kwa nyumba yake, kwa ndoa hakuna amani. Anakumbuka hata jana vile walipigana mzee, vile walipigana mke wake. Sasa akiondoka tu hapo baada ya ibada, ile huzuni.